Kwa sababu Chidi Benz mimi nimefanya naye ngoma 2008 naelekea 2009. Chidi Benz wa moto, yani wa moto kiasi kwamba hata nilivyofanya naye collab watu walishangaa, Kibega umempataje Chidi Benz? Kwa sababu hela una, sio superstar na umefanya collab na Chidi Benz. Wakati huo wa moto Chidi ana ngoma na Mwasiti hao, ana ngoma Neila na nani huyu Tundamani, ana ngoma moja na Spark, ngoma ilikuwa inafanya poa sana. Chidi alikuwa wa moto, wa moto, anatembea na escort bodyguard ya kutosha. Nikabahatika kufanya naye ngoma Fish Club Audio Station, iko pale maeneo ya Jangwani, studio ambayo ilikuwa iko chini ya Lamaa. Wakati huo connection ya Chidi Benz niliipata kwa kakaangu Professor J, Mungu azidi kumpa maisha marefu. Yeye ndo alonikabidhi namba ya simu ya Chidi Benz na Professor J akaniambia mpigie Chidi Benz, haina shida, mwambie namba amenipa Professor J. Okay, poa, nikampigia kweli, tukawasiliana mpaka hatimaye kazi ikawa imekaa sawa, maisha mengine yakawa yanaendelea. Lakini kwa hatua hii ambayo imefikia sasa inanihudhunisha kiukweli. Nyimbo nilimwimbia mwanamke katika mazingira ya kimahusiano, nyimbo ilikuwa inaitwa Nisha. Nisha ni jina la mwanamke. Na Chidi alichana, mimi nilifanya chorus nikafanya na verse. Kwa mimi niliimba, Chidi akachana. Kwa sababu hiyo ndio nyimbo ya kwanza ambayo ilinikutanisha na marehemu Abdu Bonge. Na baada ya kuiona hiyo nyimbo Abdu Bonge, ndipo alimtafuta jamaa mmoja anaitwa Jola Mkimo, alikuwa C2C. Akamwambia anamtaka huyo mtoto. Ndipo nikafikishwa mpaka kwa marehemu Abdu Bonge Tip Top, nikamkuta Tundamani, nikamkuta Spark, nikawakuta wasanii wengi wengi wengi. Wengine walikuwa hawana majina kipindiko, sasa hivi mastaa. Mimi nikapokelewa pale na Abdu akaniambia nimekupenda, kazi zako nimezipenda, nahitaji tufanye kazi. Nikamwambia marehemu Abdu Bonge kuna mtu amenisaidia. Akaniambia haina noma, nahitaji nikutane naye huyo mtu alokusaidia. Kweli nikampigia simu Mtwara, jamaa akaja hapa.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Hapa Rahim Kibega anazungumziaje baada ya kumuona legend wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, namaanisha kwamba Chidi Benz. Nadhani wengi mmemwona Chidi Benz akiwa kijiweni akiomba pesa kwa washikaji, na hapa aliyoko mbele yako ni Rahim Kibega. Rahim Kibega bwana alibahatika kufanya kazi ama kuachia ngoma na Chidi Benz. Sasa leo nikaona azungumze hapa. E bwana Rahim Kibega, ni aje?
Fresh brother, mimi niko poa kama kawaida na enjoy maisha.
Nadhani umeona hali ya kaka yako Chidi Benz.
Hali ya brother nimeiona. Mimi namuitaga brother, ni brother yangu Rashid Makwilo aka Benzino, chuma cha pua, stick ya moto. Hali alokuwa nayo kiukweli mimi nimeiona mtandaoni na mazingira yake pia kwa namna moja ama nyingine nayaona na nayafahamu pia, lakini kwa hatua ile iliyofikia kidogo imenihudhunisha. Kwa sababu Chidi Benz mimi nimefanya naye ngoma 2008 naelekea 2009. Chidi Benz wa moto, yani wa moto kiasi kwamba hata nilivyofanya naye collab watu walishangaa, Kibega umempataje Chidi Benz? Kwa sababu hela una, sio superstar na umefanya collab na Chidi Benz. Wakati huo wa moto Chidi ana ngoma na Mwasiti hao, ana ngoma Neila na nani huyu Tundamani, ana ngoma moja na Spark, ngoma ilikuwa inafanya poa sana. Chidi alikuwa wa moto, wa moto, anatembea na escort bodyguard ya kutosha. Nikabahatika kufanya naye ngoma Fish Club Audio Station, iko pale maeneo ya Jangwani, studio ambayo ilikuwa iko chini ya Lamaa. Na mimi nilikuwa ni msanii wa pili kufunguliwa ile studio, mimi ni msanii wa pili kufanya kazi nikiwa na Chidi Benz. Katika mazingira ambayo alikuwa nayo Chidi Benz na hali alokawa nayo na jinsi nilivyokaa na mkubali ama ninavyomuappreciate mpaka leo kuendana na sanaa yake, kiukweli naumia sana nikija kuona vitendo kama hivi ambavyo vinaendelea kwa sasa. Kwa namna moja ama nyingine naumia, naumia. Sikufikiria kiukweli kama itafikia huko ambako amefikia sasa.
Fikiria kabisa.
Sikuweza kuwaza kabisa kabisa, kwa sababu mpaka nafanya naye collab ni kwamba nimemkubali na kumwamini kwamba atanifikisha sehemu na kuuamini mziki wake, kwamba kile ninachoamini kwenye sikio langu ninaposikia mziki wake nikaamini kitakwepo kwenye mziki wangu. Na ni kweli alifanya vizuri, ingawa mazingira yalikuwa magumu magumu ya mitihani mpaka kufanya kazi, lakini Mungu alininyooshea. Nilifanya naye kazi vizuri. Kipindi hicho collab kufanya naye ilikuwa ni zaidi ya milioni 7, lakini sikutoa hata shilingi 100, na nilifanya naye ngoma vizuri na tuliishi kama brother, na hatimaye mpaka tunafanya video. Ilikuwa inafanyika video yangu siku moja na dadangu Lady JD alikuwa anafanya video yake ya nyimbo moja ilikuwa inaimbwa ile hao hao, alikuwa anaimba imba yani Kama anatajataja wasanii hivi, alikuwa ametajataja ya Lady JD nyimbo wasanii fulani na fulani fulani wako juu tena sana, Chidi yumo mle ndani. Na ukiangalia video yake Chidi Benz hayupo. Siku aloka anashuti JD na mimi nilikuwa na shuti. Na Chidi ndo aliongea kwa mdomo wake akaniambia, mdogo wangu Kibega una bahati na mimi. Nimeacha kushuti video na JD dada yangu na kuja kushuti na wewe. Nimekuelewa na tunaenda sawa. Mungu akubariki, nyimbo usifanyie masiala, itakufikisha sehemu nzuri. Alinisaidia kiasi kikubwa. Wakati huo connection ya Chidi Benz niliipata kwa kakaangu Professor J. Mungu azidi kumpa maisha marefu. Yeye ndo alonikabidhi namba ya simu ya Chidi Benz, na Professor J akaniambia mpigie Chidi Benz, haina shida, mwambie namba amenipa Professor J. Okay, poa, nikampigia kweli, tukawasiliana mpaka hatimaye kazi ikawa imekaa sawa, maisha mengine yakawa yanaendelea. Lakini kwa hatua hii ambayo imefikia sasa inanihuzunisha kiukweli, inanihuzunisha asilimia kubwa sana.
Labda ngoma ambayo ulibahatika kufanya na Chidi Benz, ngoma hiyo ilikuwa inaitwaje kwa faida ya watazamaji? Maana ulifanya na video kabisa, video ilitoka.
Nyimbo nilimwimbia mwanamke katika mazingira ya kimahusiano, nyimbo ilikuwa inaitwa Nisha. Nisha ni jina la mwanamke. Na Chidi alichana, mimi nilifanya chorus nikafanya na verse. Kwa mimi niliimba, Chidi akachana. Na alitokea kuipenda kwa sababu wakati anahitaji kufanya collab na Chidi, Chidi aliniambia hela una. Kama hela una, nataka uimbe mbele ya watu. Wakikukubali watu utafanya kazi na mimi. Akaniimbisha Ilala pale kwenye majumba yale ya kota pale kwao chini ya mwarobaini, kulikuwa na watu kibao, akina Mudi Bize, akina Chikuketo, nani, watu kibao. Kipindi hicho mimi natoka Mtwara kisasa hivi. Aliniimbisha pale hadharani Chidi, nikaimba nyimbo ya kwanza, ya pili, akaniuliza hiyo ndio nyimbo unataka kufanya collab na mimi? Nikamwambia hamna. Nikaimba na nyimbo ya tatu. Kiukweli niliondoka na kijiji, watu walinifurahia, wakamwambia Chidi mtoto anajua. Kweli Chidi hakupinga. Nikatumia gharama za kiusafiri kumtoa pale mpaka studio, akaandika ngoma, tukaishi vizuri mpaka tukamaliza. Ngoma ilikuwa inaitwa Nisha, producer alikuwa Lama, mwenye ngoma Kibega featuring Chidi Benz.
Okay. Na ngoma labda mapokezi ya hilo goma yalikuwaje? Mapokezi yalikuwaje?
Ngoma kwanza ilipokelewa vizuri kuanzia studio mpaka kwa watu walioifanya, mpaka sehemu ambayo ilikuwa imepata ya time. Kilichokanikosti kikubwa ni kwamba mazingira ya time, kwa sababu hiyo ndio nyimbo ya kwanza ambayo ilinikutanisha na marehemu Abdu Bonge. Na baada ya kuiona hiyo nyimbo Abdu Bonge, ndipo alimtafuta jamaa mmoja anaitwa Jola Mkimo, alikuwa C2C, akamwambia namtaka huyo mtoto. Ndipo nikafikishwa mpaka kwa marehemu Abdu Bonge Tip Top, nikamkuta Tundamani, nikamkuta Spark, nikawakuta wasanii wengi wengi wengi. Wengine walikuwa hawana majina kipindiko, sasa hivi mastaa. Mimi nikapokelewa pale na Abdu akaniambia nimekupenda, kazi zako nimezipenda, nahitaji tufanye kazi. Nikamwambia marehemu Abdu Bonge kuna mtu amenisaidia. Akaniambia haina noma, nahitaji nikutane naye huyo mtu alokusaidia. Kweli nikampigia simu Mtwara, jamaa akaja hapa, wakakutana na marehemu Abdu Bonge, ilikuwa Temeke, tulikutania Temeke. Alikuja Abdu Bonge, alikuja Tundamani, alikuja na mabouncer watatu, alikuja na msanii mwingine jina kidogo limenitoka, mpaka sasa hivi bado hajabahatika kutoboa. Walikuja company kama watu 7. Kuna guest moja pale Temeke ndo alikuja na bosi wangu yule akaja, wakakaa chini. Tundamani ndo aliomba nyimbo yangu ipigwe. Bahati nzuri kwa mamlaka alionayo Abdu Bonge, alipiga simu kwenye station ya TV, nyimbo ikapigwa pale pale wakati tuko pale pale. Tundamani akabahatika kuiona. Hatimaye wakazungumza kibiashara, yule ambaye amenisaidia akaambia anahitaji milioni 6 ili mimi anikabidhishe kwa Abdu Bonge. Abdu Bonge akaambia milioni 6 siwezi kuitoa kwa sababu ni hela nyingi. Akaambia nitatoa milioni 2 kama uko tayari. Bosi akamwambia milioni 2 ni chache, akaambia ongeza tena 2, akamwambia nitakupa milioni 4 niachie huyu kijana. Bosi akaona milioni 4 ni ndogo. Basi Abdu Bonge akashindwa, akaambia kwa sababu ningekupa milioni 4 wewe nina gharama nyingi za kumfanyia huyu kijana. Basi bosi wangu walivyokuja kushindwana, kwa sababu na yule aliokuwa ananisaidia anajiweza, akaambia anyway poa, mwache aende zake Abdu Bonge. Nikaendelea kuishi, lakini mwisho wa siku nilimtafuta tena Abdu Bonge kwa mara nyingine, akaniambia kwa sababu umeshafanya mkataba na mtu, ngoja mkataba uishe, alafu utakuja Tip Top, tutasaini, tutaanza kazi. Bahati nzuri mkataba wangu haujaisha, Mungu akamchukua Abdu Bonge. Nadhani Mungu hakutaka nifikie sehemu fulani kimziki, na ndio maana unaona kama nimeluzi hivi mziki, lakini bado naufanya kwa mapenzi, ila Mungu naona kwamba hakutaka, kwa sababu kila kilipokuwa kinakuja sababu ya mimi kutoboa kimziki, basi zilikuwa zinakuja sababu zingine za kuonekana mimi narudi nyuma tena kisanaa.
Tangu ufanye kazi na Chidi Benz, haujawahi kubahatika labda kukutana naye siku moja mkapiga mastori ya town, labda mkabadilishana mawazo namna gani mnaweza kufanya ngoma kwa awamu nyingine?
Chidi niliwahi kubahatika kukutana naye kwa mara ya pili na mara ya tatu, kwa sababu nilikuwa namfuata zaidi kwa ajili ya kunitengenezea connection ya nyimbo yangu ile ile Nisha ili iweze kwenda. Alikuwa ananipa mawazo mazuri, alikuwa ananipa vitu in deep ambavyo viko ndani ya tasnia, kuanzia ndani ya media mpaka nje ya media, yani nikiwa namaanisha mpaka kwa Mashabiki, alikuwa ananielekeza vitu vya kufanya na ndio maana nikawa namsikiliza, na ndio maana nikawa na, yani mpaka sasa naumia kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananipa mawazo mapana sana ya kisanaa, na ndio ambayo mpaka sasa hivi ananifanya mimi naishi kwa kujiamini juu ya sanaa, nikiwa naamini muda wote na saa yote natoboa kwenye hii sanaa. Yani yeye ndo amenifanya mimi nijiamini kwamba muda wowote na saa yoyote Kibega natoboa kwenye hii sanaa. Kwanza mimi ni dancer, pili ni rapper, tatu ni mwimbaji. Sawa, nne ni msanii, naweza kusanii kitu chochote. Kwa hiyo bado naamini muda wote na saa yote nitatoboa kwenye sanaa, ila siwezi kutumia nguvu kivile, kwa sababu Mungu akitaka upate utumii nguvu. Utumii nguvu. Yaani kidogo tu unaenda. Ukiona nguvu inakuwa kubwa, Mungu bado hajataka kukupa kwa wakati huo. Kwa hiyo jaribu kuangalia unafanya nini. End of the day utaangalia nafasi nyingine utafanya nini. Yes.
Ulifanya kazi na Chidi Benz peke yake ama kuna mwanamuziki mwingine ama rapa mwingine wa Bongo Bongo umefanya naye kazi?
Mimi nimebahatika kufanya ngoma na wasanii zaidi ya wanne. Nimefanya ngoma first Chidi Benz, pili nimefanya ngoma na Msaga Sumu, tatu nikafanya ngoma na Kitokololo Mkongomani, nne nimefanya ngoma na kakangu Stamina Sholo Bwenzi. Hii ngoma ambayo nimefanya na Stamina, ngoma ambayo nimefanya na Msaga Sumu, hizi ni ngoma bado mbichi za moto, ni mpya, zipo yani.
Hazijaachia bado.
Hazijaachiwa, hizo ni ngoma ambazo zipo kuendeleza mwendelezo wangu wa sanaa. Yes, kwa hiyo na collab na wasanii wanne ambao ni wakubwa. Akiwepo watano Izemani. Kwa jumla na collab na wasanii watano, Izemani, Msaga Sumu, Chidi Benz, Stamina pamoja na Kitokololo.
Unafuatilia PTV Tanzania